Musa anamwomba Mungu, Rabbi shrah li sadri, nifungulie kifua changu, nipe nguvu ya kutahammal masulia kwanza, halafu nifanyie wepesi, wayasirli amri. Hili jambo hili ni zito, jambo la kwenda kukutangaza wewe kwamba ni mmoja, huna mshirika wa kuabudu wewe tu. Hii ni kazi ngumu, kama vile tunavyohisi ugumu tulionao sisi kazi ya kuwatangaza Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Moja ya kazi ngumu, watu hawafahamu. Unaenda sehemu unamwambia mtu Zainul Abidin, hajui kama kuna kiumbe alizaliwa anaitwa Zainul Abidin, hajui kama kuna kiumbe alizaliwa anaitwa Muhammad al-Bakir. Watu hawajui, si kama hawataki. Kuna watu hawajui kabisa kama kuna mtu mjukuu wa Mtume alikuwa ni Ali mwanachuoni anaitwa Jafar ibn Muhammad as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na wengine ni mashekhe wakubwa, ni watu wazito, lakini hawajui hawa watu, hawajui kabisa. Kwa hiyo kazi inakuwa ngumu kulifikisha jambo la Ahlul Bait, kwa sababu unawafikishia watu jambo jipya geni katika akili zao. Mtu toka na anafungua jicho anamsikia Abu Huraira tu anapokea hadithi. Mwingine anajua huyu Abu Huraira alilelewa ndani ya nyumba ya Mtume, si Abu Huraira. Mwingine anahisi kwamba Imam Shafi alikuwa kipindi cha Mtume, Hanbal alikuwa na Mtume. Wapo wanaojua hivyo. Hajui kwamba huyu mtu amekuja miaka 300 baada ya kufa Mtume. Akiambiwa kwamba haya ni madhhabu ya Imam Shafi, kwamba huyu Shafi haya madhhabu ameachiwa na Mtume, huyu Abu Hanifa haya madhhabu ameteuliwa na Mtume. Mwingine anajua hivyo. Kwa tunahitajia dua, Mungu atufanyie wepesi kukabiliana na watu wenye mtazamo huu. Ukimwambia la, Mtume alimuacha Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume aliwatangazia umma kwamba mimi naondoka, mimi naondoka na kuachieni vitu ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea. Hivi mkivikamata ndivyo solution ya matatizo yote yataisha. Cha kwanza ni kitabu cha Mungu, la pili ni Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtu ukimwambia Ahlul Bait hajui ni nani. Kwa hiyo tunahitajia dua, Mungu atufanyie wepesi kuifanya hii kazi.